Yesu akawatwaa Petro na Yakobo na Yohana nduguye, akawaleta juu ya mlima mrefu faragani, akageuka sura yake mbele yao, uso wake ukang'aa kama jua, mavazi yake yakawa meupe kama nuru. Na tazama, wakatokewa na Musa na Eliya wakizungumza naye. Petro akajibu akamwambia Yesu, Bwana, ni vizuri sisi kuwapo hapa. Ukitaka nitafanya hapa vibanda vitatu, kimoja chako wewe na kimoja cha Musa na kimoja cha Eliya. Alipokuwa katika kusema, tazama, wingu jeupe likawatia uvuli, na tazama, sauti ikatoka katika lile wingu ikasema, huyu ni mwanangu mpendwa wangu ninayependezwa naye, msikieni yeye. Wale wanafunzi waliposikia walianguka kifulifuli, wakaogopa sana. Yesu akaja akawaguza akasema, inukeni, wala msiogope. Wakainua macho yao wasione mtu ila Yesu peke yake. Bwana asifiwe sana. Wacha tusome mstari wa 14. Nao walipoufikia mkutano, mtu mmoja akamjia akampigia magoti akisema, Bwana, umrehemu mwanangu, kwa kuwa ana kifafa na kuteswa vibaya, maana mara nyingi huanguka motoni na mara nyingi majini. Nimemleta kwa wanafunzi wako wasiweze kumponya. Yesu akajibu akasema, enyi kizazi kisichoamini kilichopotoka, nitakaa pamoja nanyi hata lini? Nitachukuliana nanyi hata lini? Mleteni huku kwangu. Yesu akamkemea pepo, naye akamtoka. Yule kijana akapona tangu saa ile. Bwana asifiwe. Wacha nisome andiko la pili, la tatu litakuwa tu katikati tukimalizana. Ni Mathayo 20 mstari wa 20 tena, na tukasonga kidogo. Ndipo mama yao wana wa Zebedayo wakamwendea pamoja na wanawe, akamsujudia na kumuomba neno. Akamwambia, wataka nini? Akamwambia, agiza kwamba hawa wanangu wawili waketi mkono wako wa kuume, waketi mmoja mkono wako wa kuume na mmoja mkono wako wa kushoto katika ufalme wako. Yesu akajibu akasema, hamjui mnaloliomba. Je, mwaweza kunywa kikombe nitakachonywea mimi? Wakamwambia, twaweza. Akawaambia, hakika mtakinywea kikombe changu, lakini kuketi mkono wa kuume na mkono wangu wa kushoto sina amri kuwapa, bali watapewa waliowekewa tayari na Baba yangu. Amen. Inasomeka vizuri, nasoma polepole kwa sababu tuweze kuhubiri tena kwa haraka, lakini uwe umeshika neno, msingi wa neno lenyewe. Amen.
Amen.
Kuna kitabu kinaitwa katika Biblia Wimbo Ulio Bora. Wimbo Ulio Bora. Kiingereza ni Songs of, mlango wa pili mstari wa 15.
Lakini vizuri tusome 14 and 15. Ua wangu mafichoni mwa jabali, katika sitara za magenge, nitazame uso wako, nisikie sauti yako, maana sauti yako ni tamu na uso wako ni mzuri. Tukamatie mbweha, wale mbweha wadogo waiharibuo misabibu, maana misabibu yetu yachanua. Sema yachanua. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana akinipa ujumbe huu nilikuwa kwa magoti na sijui kuna nguvu gani alifuatisha, na nikafikiria imeisha. Kwa hivyo nina jukumu tu la kurudia mbele yenu ili nikuhusishe wewe mpango wa Mungu. Amen. Amen. Nalijikuta machozi yamenitoka, na hata kiti kile nilikuwa nimeelekeza uso na mikono hivi kikaloa karibu nusu, ilikuwa ni stool. Na nikatamani ningeamuka mumeketi hivi niwaambie saa hiyo, sababu namna alivyonijaza hilo neno kuanzia kwa Mathayo 17:20, na nimesoma wimbo ulio bora nyuma, isipokuwa aliweka wimbo ulio bora katikati ya hizo Mathayo mbili. Kwa hivyo wacha na Bwana akujalie kuelewa ya kwamba alitaka uelewe namna gani. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wapendwa, tuko hapa ni mbele za Yesu Kristo ambaye ndiye mwokozi wa ulimwengu wote. Hata na wale ambao hawajaokoka mwisho watahitajika wamujie yeye awaokoe. Hata kama kuna mwingine na dini nyingine ambayo ina jina lingine, hatimaye kwa jina la Yesu Kristo kila goti litapigwa na kila ulimi utaungama ya kwamba Kristo Yesu ni Bwana, na ni kwa utukufu si wa Yesu bali wa Mungu Baba yake. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo naye ameruhusu hilo jina lililoinuliwa kuliko majina yote kuwa kwetu ngome, ya kwamba halijajaa na halitajaa. Hata tukiingia ndani ya hilo jina wote hatutajaza hilo jina. Bado ndani ya hilo jina tukiwemo, tunaweza kufanya na tunaweza kuona na tunaweza pokea yote ambayo Bwana ameweka ndani ya moyo wake, mradi tu uingie ndani ya hilo jina. Kwa mtu mmoja baada ya crusade mahali akaniuliza jina lenyewe liko wapi niingie. Bwana asifiwe sana. Jina si kama ngoma, si jina, jina si kama nyumba. Haleluya. Jina ni mamlaka yaambatanayo na hilo jina. Kwa hiyo na hayo mamlaka yanapokelewa kwa wewe kusadiki na kusema amina. Bwana Yesu asifiwe. Kusadiki inamaanisha kuamini. Kwa hiyo katika kuamini hilo jina huko ndani. Bwana asifiwe sana. Katika kuamini hilo jina umeingia. Kifungu cha kuingia ndani ya hilo jina kinaitwa imani. Kwa hiyo unapoliamini wewe uko ndani. Unaamini kwa nini? Unaliamini vipi? Linakuja kukulowesha, linakuja kukufunika, linakuja kukuoverwhelm, linakuja kukutawala. Likija kukutawala linasababisha roho yako ikubali ya kwamba ni jina limekutawala. Kwa hivyo ni jina la uokovu, ni jina la uponyaji, ni jina la ukombozi, ni jina la baraka. Katika hilo kila kitu kinakamilika. Bwana asifiwe sana. Bwana Yesu asifiwe. Wote tulio mahali hapa wenye tumaini ndani ya hilo jina, nataka niwaambie wapendwa, hiyo ndio suluhisho la kila lililokusumbua siku yoyote.
Yes.
Na vile askofu mwenzangu amesema mahali hapa, umuone usimuone, haleluya. Na mimi niongeze hilo jina, ulione usilione, Vinapokelewa yeye mwenyewe na hilo jina wanapokelewa kwa imani.
Kwa imani.
Kwa hiyo roho yako inaposikika, inaposadiki ndani yako, ukisikia inaitika ya kwamba wewe ni ndani, basi kubali, amini kwamba uko ndani. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Hata na wapendwa, juzi tumekuwa hapa tukitembea nyumba kwa nyumba, wengi hata hawajaokoka wakakubali kuokoka. Wengi wanaingia kanisa mbalimbali, yes, lakini hawajaona huduma sampuli hii, wakafurahi kwamba kwa mara nyingine Mungu amewajali, na wakasema libarikiwe jina lake yeye ambaye ametuma watu kuwaendea. Hata wako na sisi mahali hapa, wanaruhusa kurudi kwa makanisa yao kuwaambia ya kwamba jina lile ambalo wanalitaja huko waelewe lina mamlaka zaidi ya vile wanavyodhani. Sababu mimi nimewahi kuwa chini ya reverend mmoja, sitaki kumtaja jina, hakutoka mbali, nikiwa Church of God kule mzee alisema anahubiri, wapendwa, unafurahi, lakini ikiwa kiongozi ni wa vijana, kuna wakati huo tulikuwa tukikaa kwa meza na yeye pia, mwisho anatuambia, wapendwa, mkiona tukihubiri, haiwezekani mtu kuwa kama Paulo. Sisi tunahubiri tu habari za Paulo, lakini huyo Paulo nyinyi msicheze, hata mimi siwezi. Kwa hiyo injili yake yote katika kufanya vile alikuwa anaitegua na kuiangusha mwenyewe.
Mwenyewe.
Mimi nakwambia mahali hapa, amen. Namna nimekuambia waweza kuwa kama mimi hata zaidi. Haleluya. Twaweza kuwa kama Paulo hata Petro. Haleluya. Na twaweza kuwa hata zaidi. Tuko pamoja. Twaweza kuwa kama Yesu Kristo, tunaelewana. Na yeye ndiye aliyetuambia huyo Yesu ya kwamba hata sisi katikati ya sisi kumwamini, halo, itawezekana tuweze kufanya mambo mengine zaidi ya yale yeye alisema na akafanya, hata yale ambayo yameandikwa. Hiyo ni maandiko. Hadi twaweza kama tutaingia ndani na tuwe ndani ya jina lake, katika jina lake kufanya ishara zingine zaidi. Bwana asifiwe sana. Mtu ananielewa? Na hiyo ndio maandiko ambao watu hao watapeli wanatumia, ndio wanabebea watu pembe ya nyanyati, wanasema Biblia inasema tutafanya zaidi. Bwana asifiwe sana. Wanawekea watu mkwajo wengine ya Musa, wanasema Yesu alisema tutafanya zaidi. Mnanipata? Wanaletea watu vitambaa vingine, ati ukitoa uzi ukipelekea mgonjwa atapona. Bwana asifiwe sana. Sisi tunaamini watu hupona kwa imani.
Kwa imani.
Na wewe ukichukua nguo ya mgonjwa ukiitangazia maneno yanaweza enda kusababisha yale uliyotangaza ikatendeka. Lakini kwamba tumemanufacture kitu chochote hapa, ati tumebuni kitu chochote hapa, ati hii hata wacha kuomba, beba tu hii uende, hiyo inaitwa ibada ya sanaa. Bwana asifiwe sana. Na hata siku tutaintroduce hapa kitu na tuwaambie sasa, haina maana mambo mengine, hii ndio uwezo unatumika hapa. Siku hiyo, kando na vile nimeona wajinga wengine juzi. Bwana asifiwe sana. Siku hiyo ujue ndio kupotoka, na hiyo itakuwa ni sanamu. Bwana asifiwe sana. Isipokuwa tuwaambia mvae nguo, hiyo ni sanamu. Hiyo ni sanamu. Microphone iko mahali hapa kutumika zaidi ya vile Yesu alikuwa anatumia mdomo mkavu. Hii ni sanamu. Bwana asifiwe sana. Vitu vya kutumia kuendeleza kazi ya Mungu bila kuegeshwa nguvu zingine. Bwana asifiwe sana. Hivyo vinakubalika. Hata kula kukule, na alituambia tuwe tunakula kila kitu ambacho tunaletewa. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Kwa kuwa Paulo ndiye anatufundisha kama wewe ni mlafi, ngoja kaa kando. Ulafi ni dhambi. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ieleweke. Haleluya. Ya kwamba ndani ya hilo jina kuu ambalo ni jina juu ya majina yote, wote ambao tumeokoka tuko ndani, tuna uwezo wa kufanya milipuko, mambo makubwa, vile yeye mwenyewe alitangulia kutuma nabii Danieli. Ndani ya Danieli 11 mstari wa 32 ile sehemu ya pili, ya kwamba watu wamjuao Mungu wao, na kujulikana inamaanisha unaelewa jina lake. Bwana asifiwe sana. Mimi nikisema na kujua, najua wewe ni Pamela. Bwana asifiwe sana. Na nikianza kusema mwanamke aliyekuwa na hiyo, ni kueleza Pamela, lakini kujua ni Pamela sababu blue wako nayo wengi. Si namna hivyo? So watu wamjuao Mungu wao, haleluya, watakuwa hodari, na wakiwa hodari watakuwa na uwezo katika uhodari wao kuyafanya maajabu, mambo makuu, kizungu exploits. Bwana asifiwe sana. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hivyo ni heri umjue huyu Mungu. Mchungaji akahubiri kwa crusade awe ndiye msaada wako, na akaeleza vizuri, msaada ni uwezo unaokuza kuchukulia pale ambapo wewe umefika na uwezo wako na kila haujafaulu. Uwezo wa kukuwezesha kufanikisha maoni, ndoto, malengo yako. Bwana asifiwe sana. Yanaitwa msaada. Kwa hivyo ndani ya jina la Yesu sisi tuna haki ya kupata msaada wa Mungu aliyetuumba sisi, sababu ndiye anajua sisi tunahitaji nini na anaelewa spare za mwili wetu ni wapi anaweza rekebisha. Na kufikia hapo nikuambie, kuna mtu na ni watu, sijui niseme kama ninavyoamini ama nikubembeleze angalau uamini. Niseme namna ninavyoamini. Leo hii miaka hii tatu inaamua miaka 3 iliyo mbele. Na jambo moja nimeomba Mungu na hilo linaenda kutendeka leo na kwa mtu, kila mtu mahali hapa, ya kwamba umekuja mgonjwa, yeyote aliyekuja mgonjwa anaumwa chochote, anatoka mahali hapa amepona. Kwa sababu ngapi? Ama niseme sababu ngapi? Kwa sababu mimi niridhike niendelee kuhubiri Mungu katika miaka iliyo mbele. Kwa hivyo wengine mnaenda kupona hata mjaamini vile naamini, lakini ninawatumia nyinyi kama mfano wa kunitia nguvu, shuhuda wa kesho. Ndio nikatangazia, na hiyo ndio injili mimi huhubiria hata watu hawajaokoka kwa mahospitali. Nikiwa headquarter ya Coptic Hospital, nikahubiria mama mmoja. Tulienda na watu kadhaa kwake kule South Nyata. Nilimwambia umepasuliwa mara 5. Na huko mahali hapa umebukiwa theater tena. Tulikuwa na wewe Bwana Obasia. Tukamwambia hii theater ya 6 tunaicancel katika jina la Yesu Kristo. Na ndio pesa zote alikuwa ameandaa kwa ajili ya hiyo theater, hiyo operation, zikaokoka. Alipofika nyumbani alituita kikosi kikubwa na akaita watu wote ambao wangekuja matanga yake. Tulienda mpaka nyumbani kwake kule Nyabondo Nyakach. Bwana asifiwe sana. Hapo ndio alituambia nimesadiki kweli wewe ni mtumishi wa Mungu. Yaani inamaanisha tukiwa hospitali pale alikuwa anafikiria ni wale wa Nairobi ambao wanatembea baada ya mahubiri, una nini kidogo, mbegu, tuma namba ya simu. Sikuwa nimepeana namba ya simu. Bwana asifiwe sana. Sababu ya pili yako kupona, haleluya, ni kwa sababu na wewe umeamini. Kwa hiyo wewe ambaye umeamini unaenda kupona hata mambo ambayo sijui na sina nafasi unieleze. Mungu anajua, sababu spare zote ameweka, sijui ni store hii, sijui ni store hii, sijui, lakini ana spare za kutosha kurekebisha pale ambapo daktari wamekutisha ya kwamba hii inataka hospitali kubwa. Imani yako. Bwana asifiwe sana. Sababu ya tatu, ikiwa imani yako na yangu vitaoana, Bwana asifiwe sana. Na baada ya kupona utakuwa zaidi na utatoa ushuhuda zaidi na utapewa mambo mengine ya kuongeza uponyaji wako ambayo utakuwa ukizungumza namna hii ndani ya nyumba yako. Hii magonjwa ilikuwa inataka kunikatizia hii. Hii magonjwa ingenizuia hii. Hii magonjwa ingenizuia hii. Sababu bado ndio mkoko unaanika maua. Bwana asifiwe sana. Kisema hivyo ni Kiswahili cha pwani huko Mijikenda, lakini kwako nataka kuambia bado aluta continua. Hiyo pia ni Kiingereza ingine ya Kigiriki huko Kilatino, lakini nataka nikueleze vizuri. Haleluya. Bwana asifiwe. Mambo bado. Ndio lugha mnaelewa sana. Mambo bado. Yale uliona mazuri, Bwana ana mipango ya kutendea mazuri zaidi ya hayo.
Ikiwa utaingia ndani ya jina hili na ukae ndani ya tumaini, Biblia inasema lolote utakaloliomba hilo utalipata. Watu wengi hamjapata sababu hamjaomba, licha kuwa ndani ya hilo jina. Muko ndani na mnamaliza ni wakati bure, heri hata mtoke mpatie nafasi wengine. Hilo jina lisijae na watu ambao hawana ushuhuda. Lakini nataka nikwambie ndani ya hilo jina kuna open check. Sema open check. Sio kwamba omba ili, hapana. Omba lile unalotaka. Yaani usibembeleze maombi. Usione hii inashinda Mungu. Usifikirie Mungu atashindwa gharama. Alishalipia kila kitu wapendwa. Alisha append signature kwa hiyo cheki. Ni kazi yako kuandika kwa hiyo cheki unataka milioni ngapi. Bwana asifiwe sana. Shida ni wakati mnarudisha checkbook, kitabu cha cheki, na hamja indicate ile mnataka. Yeye ushangaa mlikuwa na nafasi lakini mmeiacha ikiendanga. Bwana asifiwe sana. So, leo hii kulingana na vile Bwana amenitembelea na akaniambia wacha askofu ahubiri crusade, wacha Pastor Ngugi ahubiri crusade. Hata wewe kaa kando, usikae pamoja nao, usije ukaachilia neno mbichi. Bwana asifiwe sana. Time tarehe 27 na uambie mwenye kuongoza ibada akusimamisha angalau mapema. Bwana asifiwe sana. Hawa watu nataka niwaambie, hata wale hamna imani leo hii, ajabu ni hii, mnapona. Ingawa kule unaenda hakuna garanti ati utaishi, lakini unatoka hapa umepona. Kwa sababu mimi niweze kusimama kesho niambie watu kuna kupona kunaopatikana ndani ya jina la nani? La Yesu. Hata Waislamu mnapona, hata wachawi kanisa uwapo na watu hata hawajaokoka mpaka miaka 30. Lakini nataka nikwambie muujiza wa uponyaji upo. Angalau ndio itakufanya uachane hiyo madhabahu mbaya, baada ya kutambua kwamba kuna mambo mengine yanawezekana zaidi kwa jina la huyo ambayo jina lile unalotegemea halijakujalia. Kwanza utahama. Bwana asifiwe sana. Utahama, utadivorce Mungu mmoja na kuja kwa Mungu wetu katika imani. Bwana asifiwe sana. Mtu amenielewa? Kwa hivyo katika wanafunzi wote Biblia inasema 12, lakini mimi kila siku huambia na leo narudia. Wanafunzi wa Yesu walikuwa wengi sana. Wengi sana. Lakini katika siku hizo desturi ya kule Uyahudi ilikuwanga wanawake hawahesabiwi. Kwa hiyo mnaposikia wanafunzi 12 na kila mahali wanawake huwa wengi, si mnajua hiyo? Wanawake walikuwa pale wengi, lakini haikuorodheshwa sababu ilikuwa ni kinyume na torati ya Kiyahudi. Bwana asifiwe sana. So mimi nataka niseme siku za baada ya Yesu alifungua, aliondoa hiyo mipaka na mitengano. Sisi wote wanaume, wanawake, ungesoma hata Wagalatia 3 mstari wa 24, 5, 6 utapata wote waliomvaa Yesu. Bwana asifiwe sana. Wote waliovaa jina la Yesu. Hakuna mwanamke, hakuna mwanamume, hakuna Myahudi, hakuna Myunani. Bwana asifiwe sana. Wote tunaitwa wana wa nani? Wa Mungu. Kwa hivyo nyinyi mnapokuwa na wanafunzi, sijui Yesu alikuwa na ubaguzi katika wanafunzi wake wale, ndio akachagua Petro, Yohana na Yakobo. Tuseme Yesu alikuwa na ubaguzi wa Petro na aliwacha wapi akina Tomaso? Mbona hakuchukua akina Bartolomayo? Bwana asifiwe sana. Akachukua katikati ya wanafunzi wake Petro, Yohana na Yakobo. Yohana na Yakobo ndio wale ambao kule mbele Biblia inawaita wana wa Zebedayo. Bwana asifiwe sana. Kwa hivyo Yesu akawachukua watatu. Mmoja Petro ndiye yule Yesu alikuwa ameahidi ndani ya 16 ya kwamba juu yake atalijenga hekalu, bado milango ya kuzimu haitaweza kulistahimili. Kwa hivyo inawezekana Yesu akilea wanafunzi wake pia alikuwa anajua huyu ni wa aina hii, huyu ni wa aina hii, huyu ni wa aina hii. Halo?
Na ndio akachukua hao watatu, akaamua wainue kiwango cha imani. Wote hawa wameamini, lakini anataka watu ambao watakuwa baada ya yeye waweze kushuhudia. Bwana asifiwe sana. Akaenda nao mlimani, na Biblia inasema faragani, yaani mahali pa siri. Halo, alipofika mlimani, jambo la kipekee likatendeka. Eti Yesu mwenyewe akaanza kubadilisha sura. Sura yake ikashutua hata wanafunzi wake wakimwangalia. Sasa ni miale ya moto, reflections ambazo zinatoka kwake, na walipokaza sana kuangalia vizuri, haleluya! Na wapenda hao watatu, sababu wengine pengine wangetoroka. Walipokaza macho yao kabisa kuangalia, wakaona si Yesu peke yake, wamekuwa watatu. Yesu aliyekuja naye, kuna Musa upande mmoja na upande mwingine kuna Eliya, na wananong'onezana na yeye maneno. Hata kama hawakusikia mambo Musa na Eliya walikuwa wanaambia Yesu, na hata hawakujitaabisha watafute kujua, wao walielewa tumefika mbinguni.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Sababu historia yote ilikuwa imewaambia ati Musa alienda na Eliya alichukuliwa na magari ya moto. Kwa hiyo walijua bali Eliya yuko na Musa ni wapi?
Mbinguni.
Bwana asifiwe sana. Naye ushuhuda wa Yesu alikuwa anawaambia alitoka wapi?
Mbinguni.
Kwa hivyo kwamba wameenda mahali pale na wakawa katika hali ambao wamefunikwa na wingu ambalo hawajui huku na huku. Wao walijua tu wako mbinguni. Na hiyo haikuwa imani mbaya. Bwana asifiwe sana. Haikuwa imani mbaya. Hata wewe nataka nikwambie mahali ulipo hapa ni kwenye uwepo wa Mungu. Na mahali Mungu anakaa wote mnajua ni mbinguni. Kwa hiyo mahali uwepo wa Mungu umetawala, nataka nikwambie ni sawa sawa na mbinguni. Kwa hiyo mapenzi ya mbinguni yanatendeka pale ambapo uwepo wa Mungu umetawala. Kwa hiyo leo hii kunawezekana mapenzi ya Bwana yatendeke ndani ya nyumba hii namna ya vile yanavyotendeka mbinguni, katika jina la Yesu Kristo. Unajua pendwa, injili inaunganika na inakamilika hivyo. Bwana asifiwe sana. Kwa hiyo Petro wakiamini pale mbinguni, kweli ilikuwa ni mbinguni, sababu Bwana mwenyewe wa mbinguni.